Leo Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inaanza Agosti 16, na ukiwa mkurugenzi wa bodi ya ligi, nini ambacho mmekipanga kuelekea msimu huu wa mwaka 2024-2025?
Kubwa kwetu ni kuona namna gani ambavyo tunafanya vizuri kuliko msimu uliotangulia. Siku zote tumekuwa na dhamira, msimu unaokuja, msimu unaoendea, tuweze kufanya vizuri zaidi ya msimu uliotangulia. Kwa hiyo tumejipanga katika eneo la kiutawala kwa maana ya kuwa karibu zaidi na michezo yetu, kuwa karibu zaidi na ligi, lakini pia tumejipanga kuona namna gani ambavyo eneo hilo la miundombinu linavyoweza kuwa msaada kwa vilabu, linavyoweza kuwa msaada kwa timu hususani pale katika dakika 90. Katika eneo ambalo tumekubaliana tuimarike zaidi ni hilo eneo la miundombinu, na unaweza ukaona tumekuwa tukiwasiliana na vilabu muda wote, tumekuwa tukiwasiliana na wamiliki wa viwanja muda wote, tumekuwa tukiwasiliana na serikali za mikoa waweze kusaidia mikoa yao ili hivyo viwanja vyao viweze kukidhi hitajio la kikanuni na hitajio la sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja. Lakini pia tumejaribu kuona namna gani ambavyo sponsors wetu wanaendelea kutimiza yale ambayo tuliyokubaliana kimkataba, na wamekuwa wakifanya hivyo katika eneo ambalo hawajawahi kutuangusha. Ni partners wetu, ni sponsors wetu. Wameweza kuwa wawezeshaji wakubwa, na ndio maana unaweza ukaona vilabu vinaweza vikahudumia gharama zao hizo za uendeshaji bila mkwamo. Kwa hiyo tumejipanga, itoshe kusema kwamba tumejipanga. Ni matarajio yetu msimu wa 2024 2025 utakuwa bora zaidi ya msimu wa 2023 2024. Timu zimeimarika kwa maana zimesajili vizuri, zimekuwa na maandalizi mazuri kuliko wakati wote mwingine. Kwa hiyo ni imani yetu tunakuja kuwa na ligi yenye ushindani zaidi ya msimu uliopita.
Hapo
Kwenye hili la miundombinu nihitaji, kuna ishu ya kutumika kwa baadhi ya viwanja vipi ambavyo vimeongezeka. Sasa pengine kabla hatujabadilika nimuulizie hapo hapo. Kasongo, kuna hii ishu ya kutumika kwa viwanja hasa kule visiwani Zanzibar. Pengine utukumbushe utaratibu wake utakuwa vipi, na pengine tutarajie mechi ngapi labda zitakuwa huko au itategemea na watakao kuwa wanatumia, na mmejipangaje kuhakikisha haviingiliani na ligi kuu kule Zanzibar?
Ya, utaratibu wa kawaida ni kwamba wakati mnauendea msimu mpya kunakuwa na utaratibu wa kuviandikia barua vilabu vishiriki vya ligi husika kuwataka waseme kwamba ile michezo yao ya nyumbani 15 wataichezea katika uwanja gani. Mpaka tumekamilisha hilo zoezi hakukuwa na klabu ama timu ambayo imejaribu kuonyesha kwamba michezo yake ya nyumbani watachezea katika viwanja vya Zanzibar. Katika kanuni zetu mpya imeruhusu viwanja vya Zanzibar kuweza kutumika kwa ajili ya michezo yetu ya ligi. Kwa hiyo tuna kanuni mbili. Kuna kanuni hiyo kwamba klabu inaweza ikachagua michezo yake yote 15 kucheza katika uwanja wote ambao wenyewe watakuwa wamejiridhisha, ambao uwanja unakidhi hayo matakwa ya kikanuni na sheria namba 1. Lakini kanuni ya pili pia inatoa nafasi, inasema kwamba timu inaweza ikachagua michezo yake miwili kuweza kuchezwa nje ya uwanja wake wa nyumbani ambao aliuchagua kwa ajili ya kucheza michezo yake ya nyumbani. Kwa hiyo maadamu ratiba yetu tushatangaza, nafasi pekee sasa inayobaki kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship pamoja na First League ni hiyo ya kutumia hiyo kanuni inayosema kwamba timu inaweza ikatumia michezo yake miwili kucheza katika kiwanja chochote kile ambacho kimepitishwa na kamati ya leseni na kiwanja chochote ambacho kinakidhi matakwa yale ya kanuni na sheria namba 1. Kwa hiyo bado nafikiri kuna hiyo room kwa vilabu kuweza kutumia viwanja vya Zanzibar kama kanuni ambavyo inavyoruhusu.